Sikia, sikia Bwana, sikia, sikia Bwana sauti yangu. Sikia, sikia leo, sikia, sikia Bwana sauti yangu. Hii sauti inabeba hisia zangu zilizomo moyoni mwangu.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Mungu wetu na Baba yetu, tunakushukuru kwa ajili ya wema na baraka na fadhili zako nyingi unazotukirimia siku baada ya siku. Asante kwa ajili ya nafasi ambayo umetujalia kuja tena kuzidi kukaa chini ya miguu yako, kupokea chakula cha mbinguni. Neno lako ambalo unasema likitoka kinywani mwako halirudi bila kutimiza kusudio lake. Tunazidi kunyenyekea tukiomba msamaha wa dhambi, yale ambayo tumeenda kinyume na wewe kwenye mawazo, maneno na matendo, kwa kujua na kwa kutokujua. Tusamehe Baba yetu wa mbinguni, tutakase na damu yako takatifu Bwana wetu Yesu Kristo, tukastahili kusimama mbele zako na kupokea baraka zako. Tunazidi kuomba neno lako likatutie nguvu na zaidi likatufungue hasa kwenye mitego ya yule mwovu shetani kupitia madhabahu yake aliyoinua kwenye familia zetu. Baba, tunaomba neno lako likaharibu kabisa madhabahu yoyote yaliyoinuliwa ya mwovu shetani yanayotumikisha familia zetu, yanayotupa mateso, ili tukawe huru sawasawa na neno lako. Pokea sifa Baba, pokea na utukufu wote. Na katika jina safi, jina la Bwana wetu Yesu Kristo, kwa Baba tumeomba na kuamini. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Karibu ndugu mpendwa mtazamaji, tunapoendelea na fundisho letu sehemu ya pili. Tulitangulia kwenye sehemu ya kwanza kuhusu kubomoa madhabahu ya shetani. Na pale sehemu ya kwanza tulishaelezana madhabahu ni kitu gani, kwamba an altar is somewhere. It is where contact is made between physical world and spiritual world. Madhabahu huwa yanasababisha ama yanawezesha kupatanisha ulimwengu wa mwili na ulimwengu wa roho. Na tukaangalia yapo madhabahu aina mbili. Yapo madhabahu ya Mwenyezi Mungu ambaye ni holy altar, na yapo madhabahu ya shetani ambaye ni evil altar. Na tukaangalia kuhusu madhabahu haya ya muovu shetani kwamba kazi yake kuu, kwa maneno mengi tuliyozungumzia session ya kwanza, ni kwamba madhabahu ya shetani yanapitisha mateso na maumivu na uchungu na maangamizi kwenye maisha yetu. Tulipokuwa tunahitimisha session ya kwanza, nikawa nasema kwamba yapo mambo matano yanayounda madhabahu. Ili madhabahu yafanye kazi, iwe ni madhabahu ya Mwenyezi Mungu au iwe ni madhabahu ya shetani, yapo mambo matano makuu ambayo lazima yawepo ili madhabahu yaweze kufanya kazi yake. Jambo la kwanza ni Mungu wa hayo madhabahu. Mungu wa hayo madhabahu. Unajua, tunapozungumzia altari yetu kanisani ama madhabahu ya Mwenyezi Mungu, Mungu ndiyo Mungu wa hayo madhabahu. Mungu ndiye Mungu wa hayo madhabahu, kwamba Mungu wetu ndiye Mungu wa altari zetu kanisani. Yeye ndiye Mungu wa hayo madhabahu yake. Yeye ndiye anayetumia ile nafasi kupitisha baraka kwetu. Yuko Mungu. Vile vile na shetani ndiye Mungu wa madhabahu ya shetani. Ndio manake ukisoma katika barua ya pili ya Paulo kwa Wakorintho, Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 4 inasema hivi. Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 4 inasema, hao hawaamini kwa sababu yule Mungu wa ulimwengu huu amezitia akili zao, ametia giza akili zao wasipate kuona wazi mwanga wa habari njema ya utukufu wa Kristo. Naomba kurudia. Hao hawaamini kwa sababu yule, naomba sikiliza, yule Mungu wa ulimwengu huu amezitia giza akili zao wasipate kuona wazi mwanga wa habari njema ya utukufu wa Kristo ambaye ni mfano kamili wa Mungu. Hapa Paulo, ama neno hili la Paulo kwa Korintho linatuthibitishia wazi kwamba shetani ni mungu wa ulimwengu huu, ndiye anayetawala ulimwengu wa giza. Hivyo tunapozungumzia madhabahu ya shetani, mungu wa madhabahu ya shetani ni shetani mwenyewe, atakayeleta mateso, atakayeleta maangamizi kupitia hao madhabahu kwetu sisi ni shetani mwenyewe. Hivyo number 1, madhabahu ya shetani, mungu wake ni shetani. Kitu cha pili ambacho lazima kiwepo kwenye madhabahu ili ifanye kazi yake ni kuhani.
Kuhani huyu ni mtu anayetumika kutoa sadaka katika madhabahu. Tukizungumzia madhabahu ya Mwenyezi Mungu, wapo watumishi wa Mwenyezi Mungu, wapo mapadri hata na watumishi wengine mapastors ambao wanatoa sadaka katika madhabahu ya Mwenyezi Mungu kupitisha baraka. Hapa naomba tusome kitabu cha Wafalme. Wafalme wa Kwanza. Wafalme wa Kwanza sura ya 18. Najua tunajua habari hii, lakini wacha tusome kitu hapa. Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 25 kuendelea inasema, kisha Eliya akawaambia manabii wa Baali, nyinyi ni wengi, basi anzeni. Jichagulieni fahali, mtayarisheni na kumwomba Mungu wenu, lakini msiwashe moto. Hao manabii wakamtoa fahali wao waliyepewa, wakamtayarisha, kisha wakaanza kumlilia Baali kutoka asubuhi hadi adhuhuri, wakirukaruka na kuyumbayumba, kuizunguka madhabahu walioitengeza wakisema, E Baali, utusikie. Lakini hapakutokea sauti yoyote, wala hakuna aliyejibu. Hakuna aliyejibu. Hawa manabii hawa wametoa fahali katika madhabahu waliotengeza. Hawa wanafanyika kama kuhani kwa yale madhabahu ya Mungu wao Baali. Madhabahu ya shetani yana makuhani, wale ambao huwa wanatoa sadaka katika madhabahu hayo. Kama ni madhabahu ya shetani, kama unaenda kutoa kafara, kuna yule anayetoa hizo kafara na huyu ndiye anaitwa kuhani. Ukisoma pia Samueli wa Kwanza sura ya 5. Samueli wa Kwanza sura ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 5 inasema, baada ya Wafilisti kuliteka sanduku la Mungu, walilibeba kutoka mji wa Ebenezeri hadi mji wao wa Ashdodi. Kisha wakalipeleka sanduku la Mungu kwenye hekalu la mungu wao Dagoni na kuliweka karibu naye. Kesho yake asubuhi, watu wa mji wa Ashdodi walipoamka waliona sanamu ya Dagoni imeanguka kifudifudi mbele ya sanduku la Mwenyezi Mungu. Wakaisimamisha tena sanamu ya Dagoni na kuiweka tena mahali pake. Lakini kesho yake asubuhi walipoamka waliona kuwa sanamu ya Dagoni imeanguka kifudifudi mbele ya sanduku la Mwenyezi Mungu. Kichwa, miguu na mikono ya sanamu hiyo vyote vilikuwa vimekatika, vikawa vimelala chini kwenye kizingiti cha mlango. Kiwiliwili cha sanamu ya Dagoni ndicho tu kilikuwa kimebakia. Ndiyo maana makuhani, naomba usikilize hapa ndugu. Ndiyo maana makuhani wa Dagoni na wote wanaoingia kumwabudu Dagoni huko Ashdodi, wanapoingia kwenye hekalu la Dagoni hawakanyangi kizingiti cha hekalu la Dagoni hadi leo. Makuhani wa nani? Dagoni. Dagoni alikuwa ni mungu wa kuchongwa, yani ni mungu ambaye sio mungu tunayemwabudu, na alikuwa na makuhani wake. Ili madhabahu yafanye na yatekeleze kazi yake, ndugu wapendwa, lazima kuwepo na kuhani anayetoa sadaka kwenye yale madhabahu. Kitu cha tatu, namba 3, baada ya kuwa na mungu wa madhabahu na kuhani wa madhabahu, lazima iwepo kafara itakayotolewa kwenye yale madhabahu. Lazima kafara iwepo. Bila kafara madhabahu haikamiliki. Zaburi ya 106 inasema hivi. Zaburi ya 106, 106 verse 36. Verse 36 to 38. Zaburi ya 106 mstari wa 36 hadi 38 inasema, waliabudu sanamu za miungu yao, nazo zikawa mtego wa kuangamiza. Waliwaua watoto wao wa kiume na wa kike, wakawatoa tambiko kwa pepo, wakamwaga damu ya wasio na hatia, damu ya watoto wao wa kiume na wa kike, ambao waliwatoa tambiko kwa sanamu za Kanaani, nayo nchi ikatiwa najisi kwa mauaji hayo. Unaweza ukaendelea kujisomea, lakini pale tunapata hawa wanaozungumziwa walikuwa wanatoa watoto wao sadaka. Najua paka leo, ndugu mpendwa, wapo watu wanaotoa watoto wao sadaka. Watu wako wapo ambao wakimwabudu shetani wanatoa wazazi wao sadaka, wanatoa jamaa zao kafara. Ili nini? Kafara hii iweze kusababisha wao kupata wanachotafuta kupitia yale madhabahu. Na hapa tunaona ilianzia kitambo. Wanaozungumziwa hapa walikuwa wanatoa watoto wao, na kwa kufanya hivyo wakajiletea maangamizi. Pale mwisho imemalizia kusema sanamu za Kanaani, nayo nchi ikatiwa najisi. Nilitangulia kuambia kwamba yapo madhabahu yanayoinuliwa hata kwa ajili ya nchi nzima.
Nchi inatolewa kafara, inapitishiwa mateso na maangamizi nchi nzima, wacha jamii, hata nchi nzima. Hivyo ni wale ambao tunamwamini Mungu, tuweze kumuomba Mungu atupe nafasi ya kusali na nguvu ya kusali, kubomoa madhabahu yote, hata yale yaliyoinuliwa kuweza kuangamiza nchi yetu ya Kenya na dunia nzima. Tumuombe Mwenyezi Mungu ili atusaidie kwa nguvu zake, tubomoe yale madhabahu na tukaweza kuinua madhabahu ya Mwenyezi Mungu, nchi zetu zikabarikiwe na maisha yetu yakabarikiwe. Yeremia 32 mstari wa 35, Biblia inasema hivi. Yeremia 32 mstari wa 35 inasema, walimjengea Mungu Baali madhabahu katika bonde la mwana wa Hinomu, ili wamtolee Mungu Moleki wavulana wao na binti zao, ingawa sikuamuru wala sikufikiria kwamba wangefanya hivyo, wakafanya watu wa Yuda watende dhambi. Hawa ni wengine nao, kama vile mzaburi ametujulisha, walikuwa wanatoa watoto wao sadaka ili wakaweza kupata mafanikio waliokuwa wanatafuta. Jamani, shetani anajua wengi wetu tumezongwa na kufungwa na tamaa za ulimwengu. Tunatamani pesa nyingi, tunatamani mali nyingi, na kama vile vile tunamuona shetani alipoenda kumjaribu Yesu, alimuinua juu na akamwambia, ukiniabudu, ukiniinamia, utakuta vitu hivi vyote, mali hii nitaweza kukupa. Hata waleo shetani anatuweka kwenye ile mitego, na tusipokuwa waangalifu na tukawa watiifu kwa Mwenyezi Mungu, tutanaswa katika ile mitego. Tutaweza kuingia katika hali hata ya kutamani kutoa watoto wetu sadaka ili tukapata utajiri. Unajua, tunapozungumzia kafara, kuna somo lingine la binafsi, lakini naomba niguze kidogo. Kwa nini damu huwa inatumika? Kwa nini damu inatumika katika kafara ama katika madhabahu? Unajua, uhai wa kiumbe uko kwenye damu. Damu inapotumika huwa inaweka muhuri wa maagano yanayofanyika kati ya yule kuhani na hata yule mtu ambaye ameenda kutafuta msaada katika haya madhabahu. Ndio unakuta kama ni madhabahu ya shetani, wengine wanatoa kafara, wanatoa kuku, wanatoa sijui mbuzi, wanatoa nini, wengine hata wanadamu wenyewe. Na ndio unakuta hata wale ambao tunaenda kwa waganga tunapigwa chale. Kwa nini mtu huwa anachanjwa? Unapochanjwa, damu yako ikimiminika chini, ujue uhai wako uko kwenye ile damu. Inaweka muhuri kwenye maagizo na maagano unayofanya na shetani kupitia wakala wake huyu ambaye ni mganga ama mchawi. Unakuta damu inatumika kupiga muhuri kwa sababu uhai wake uko ndani. Yesu amemimina damu yake kwa ajili yetu. Amelipa gharama. Damu yake imetulipia gharama ya dhambi, kwa sababu ni damu ya mwana wa Mungu iliyo ilikuwa na dhamana kubwa na ina dhamana kubwa ya kuweza kutuweka huru. Na hata leo tunapofundishana, tunapozungumzia kubomoa madhabahu ya shetani, damu ya Yesu bado inanena mema. Damu ya Yesu bado ina uwezo. Ukisoma Waebrania, ni nukuu kidogo, Waebrania 9 mstari wa 14, Biblia inasema hivi. Waebrania 9 mstari wa 14 inasema, lakini kwa damu ya Kristu mambo makuu zaidi hufanyika, kwa nguvu ya Roho wa milele. Kwa damu ya Yesu mambo makuu hufanyika. Twende kwenye Ufunuo. Ufunuo sura ya 12 mstari wa 11 inasema, ndugu zetu wamemshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno waliloshuhudia. Damu inafungua, damu ya Yesu inafungua, damu ya Yesu inatuweka huru. Kwa hivyo kitu cha tatu ambacho kinafanya madhabahu ikakamilika ni kafara. Madhabahu hayawezi kuitwa madhabahu pasipo kutolewa kafara. Lazima kafara itolewe ili iweze kukamilisha madhabahu. Number 4, kitu cha nne ambacho lazima kiwepo ili madhabahu iweze kufanya kazi yake ni washirika wa hayo madhabahu. Washirika wa hayo madhabahu. Ndani ya kanisa Wakristo ni washirika. Tunashiriki katika madhabahu ya Mwenyezi Mungu, tunashiriki katika ile ibada, tunashiriki, tunaunganika na ile sadaka inayofanyika katika madhabahu ya Mwenyezi Mungu. Katika ulimwengu wa giza, madhabahu ya shetani nayo yana washirika. Ndio posa tunapata neno washirikina. Neno washirikina linatokana na neno washirika, wanashiriki. Madhabahu haiwezi kukamilika pasipokuwa na watu wanaoshiriki. Nataka nikwambie ndugu, hawa watu ni hatari sana. Tunapozungumzia madhabahu ya shetani, washirika wa madhabahu ya shetani ni watu hatari sana, kwa sababu hawa ndio hupeleka kwa mfano jina lako ama kazi yako ama ndoa yako ama elimu yako katika yale madhabahu ili kuharibu maisha yako. Hawa ni wachawi, hawa ni waganga, hawa ni watu wanaojihusisha na mambo ya kishirikina. Wengine watabeba nguo zako, pengine hata za ndani, zitapelekwa kwenye bahari, Tutakuja kuangalia sehemu ambazo madhabahu ya shetani yanainuliwa, mojawapo ikiwa ni kwenye maji, kwenye bahari na ile water bodies. Madhabahu ya shetani yanatengezwa ndani. Kwa hivyo kama kuna madhabahu ndani ya maji, ndio wasikiaga wengine wanatoa nguo, wataiba nguo zako, vitu vyako zipelekwe chini ya bahari, na zikipelekwa kwenye yale madhabahu zinatumika kufunga maisha yako. Wengine watachukua picha yako tu, itapelekwa kwenye madhabahu ya shetani. Wengine watachukua mchanga uliokanyanga, itapelekwa kwenye madhabahu ya shetani. Hawa wanaopeleka vitu hivi ili kuweza kukutesa wewe ndio wanaitwa washirika. Ndio maanake ndani ya kanisa, ndugu zangu, tukileta sadaka hatuwekagi kule nyuma ya kanisa. Hapana, ikifika wakati wake tunatoa sadaka, tunapeleka mbele kwenye madhabahu. Sadaka yetu tunapeleka kwenye madhabahu. Sadaka yetu inaunganika na kinachofanyika pale kwenye madhabahu. Sadaka yetu tunaitoa pale kwenye madhabahu ili tupate baraka za Mwenyezi Mungu, tupate tunachoombea katika maisha yetu. Hivyo hivyo na ulimwengu wa giza, madhabahu ya shetani, kafara zinapelekwa pale, na wale wanaopeleka vitu vyetu na majina yetu ndio hawa wanaitwa washirika, washirika, washirikina. Jamani, ukisoma katika Injili ya Mathayo, nilishatangulia kutaja Injili ya Mathayo sura ya 10. Wacha nisome tu kidogo, ni mstari mmoja. Injili ya Mathayo sura ya 10 mstari wa 36. Injili ya Mathayo, Injili ya Mathayo, Injili ya Mathayo sura ya 10. Yesu amekuja kuleta mafarakano. Mstari wa 36 anasema, na maadui wa mtu ni watu wa nyumbani mwake. Maadui wa mtu ni watu wa nyumbani mwake. Hapa nikitafakari kwa kina, ni watu walio karibu na wewe. Sasa hata tunapozungumzia washirika, usifikirie wanatoka mbali, ni watu ambao wengine hata tunaishi nao, wengine jamaa zetu, wengine ni marafiki. Lakini Waswahili wakasema kwenye msafara wa mamba burukenge hakosi. Ndiposa utakuta hata kwenye maharusi. Nashukuru Mungu, mimi hurembesha maharusi. Kando na kuhubiri Injili, mimi nafanya events, narembesha maharusi. Na huwa naambia maharusi hata wanaponipa kazi, mnapopewa zawadi kwenye maharusi zenu, zawadi zile zisitoke pale uwanjani pasipo kuombewa na mtumishi wa Mungu, pasipo kubarikiwa, kwa sababu kwenye msafara wa mamba burukenge hakosi. Ina maana kwamba wote waliokuja, usifikiri ni wote waliokuja kwenye harusi yako wanaokutakia mema. Wengine watakuonesha meno, lakini wanayokuwazia ni kinyume. Utaletewa zawadi, kumbe sio zawadi, ni vitu ambavyo tayari vimepelekwa kwenye madhabahu ya shetani ili kufunga maisha yako. La tano na la mwisho, jambo la tano na la mwisho linalosababisha madhabahu yakaitwa madhabahu na yakafanya kazi yake ni nguvu ya madhabahu. Nguvu ya madhabahu. Sasa hii ya tano ambayo ni nguvu ya madhabahu inategemea uwepo wa yale mengine manne. Ili madhabahu yawe na nguvu, ndugu yangu mtazamaji, yanapaswa kuwa mwanzo yana Mungu wake, pili yana kuhani, tatu yana kafara, na nne yana washirika. Hayo manne yakiwepo, ili la tano litakamilika, itakuwa na nguvu. Madhabahu ya Mwenyezi Mungu, nguvu yake ni ya kubariki, nguvu yake ni ya kuponya, nguvu yake ni ya kuinua, nguvu yake ni ya kutupa maisha mazuri, ni ya kutuleta karibu na Mwenyezi Mungu. Lakini madhabahu ya shetani, nguvu yake ni ya kufanya nini? Nguvu yake ni ya kulaani, nguvu yake ni ya kuua, nguvu yake ni ya kuangamiza kabisa katika maisha yetu. Hivyo ndugu wapendwa, natamani sana tuweze kutambua haya ili tukaweze kujua kwamba yapo madhabahu ya shetani katika maisha yetu na tunapaswa kuyashughulikia. Sasa leo pia nataka niguzie kuhusu ishara za uwepo wa madhabahu ya shetani katika maisha yetu. Ishara, mambo ambayo tukiyaangalia na tuyaone yanaweza kuwa kabisa yanaashiria uwepo wa madhabahu ya shetani katika maisha yetu. Vitu ambavyo tukiziona ama tupatane nazo zinaweza kuwa zinaleta picha wazi yapo madhabahu ya shetani, hata kama sio sisi tuyainua, yanawezekana yaliinuliwa na waliotangulia. Kitu cha kwanza, ndoto za kutisha. Ndoto za kutisha inaweza kuwa njia mojawapo ya kuthibitisha kwamba yapo madhabahu ya shetani. Kwa mfano, unaota unakimbizwa, unaota vitu ambavyo havieleweki, ndoto ambazo zinatisha kweli, kwa sababu kwenye ndoto kuna mambo mengi sana yanafanyika. Kuna watu hata wanafanyiwa initiation na kuunganishwa na ulimwengu wa giza kupitia ndoto. Ndio utakuta kuna watu kwenye ndoto wanajikuta wako sehemu fulani, wengine wanajikuta wako baharini, wengine wanajikuta kwenye sehemu giza, hawajui, wengine wanajikuta wako kwenye makaburi. Lakini hii yote inafanyika kwenye ndoto. Ndoto kama zile zinaweza kuwa zinaashiria uwepo wa madhabahu ya shetani katika maisha yetu. Pia kwenye ndoto namba 2, tendo la ngono kufanyika kwenye ndoto, sex in the dream.
Kuna watu tendo la ndoa linafanyika kwenye ndoto. Kama ni mama ama ni wa kike ama wa kiume, unakuta unalala, unajikuta katika lile tendo la ndoa, na lile tendo linafanyika, wengine linafanyika na viumbe ambavyo hatuelewi. Wengine unakuta mtu amekutembelea, huoni sura, lakini tendo linafanyika. Inaweza kuwa ni ishara ya uwepo wa madhabahu ya shetani katika maisha yetu. Ya tatu, kula na kunywa kwenye hizi ndoto. Kuna watu wanalishwa. Unakuta mko mahali kwenye sherehe unalishwa kabisa. Na hii jamani, wakati mwingine inafanyika kabisa kiwango cha kwamba mtu anaamka, baada ya kuamka ameshiba, hawezi akala chakula, lakini ukimuuliza amekula nini, hajakula chochote, lakini hana appetite, anasikia tu amejaa, tumbo limejaa. Kumbe vitu alikuwa anaona kwenye ndoto sio ndoto tu, ni vitu ambavyo vimefanyika kweli. Na pia kuona mizimu kwenye ndoto, kuona mizimu kwenye ndoto, unakuta unatembelewa na mizimu ya ukoo. Na mwisho kabisa, laana za ukoo, generation curses. Jamani, nitangulia kusema kwenye session ya kwanza, ukiona vitu vinajirudia kwenye maisha yetu, familia zetu, hili jambo liko kwako, liko kwa dada yako, liko kwa shangazi, liko kwa kazini yako, lilikuwa kwa mama yako, ukienda kwa babu lilikuwa, na ni jambo ambalo linaleta machozi. Inawezekana kabisa yapo madhabahu ya shetani kwenye familia na ukoo wetu. Kwa mfano, ukakuta vifo vya kufanana. Kila anayefariki kwenye ile familia, kifo kimesababishwa na ajali. Yule aligongwa na gari, huyu amegongwa na motorbike, yule ameanguka. Yaani vifo vya ajali, vifo vinavyofanana, ama vifo vinavyosababishwa na kitu ambacho ni kimoja, pengine ni ugonjwa unaofanana, magonjwa ya kujirudia. Ukakuta kwenye familia nyingine, nilishatangulia kusema mimba zinatoka. Kila anayeoa, wa kiume akioa, mke akipata mimba ya kwanza inatoka. Wa kike akiolewa, mimba ya kwanza inatoka. Ukiongea na mama yako vizuri, hata yule mtoto ambaye unafikiria ndugu yenu ndio mtoto wa kwanza, ndio firstborn, kumbe si firstborn. Mama naye alipata mtoto wa kwanza akatoka. Mambo ambayo yanajirudia, watu wamesoma kwenye familia, hakuna wa kufaulu, hakuna kufanikiwa, hakuna kupata kazi. Mambo yanajirudia, vijana wazuri tu, hakuna wa kuoa, hakuna wa kuolewa, na ni jambo linajirudia kwenye familia. Inawezekana kabisa ni picha wazi ya uwepo wa madhabahu ya shetani katika maisha yetu. Ndugu wapendwa, hatufundishani hili somo ili tutiane hofu na uoga. Tuko hapa kuweka mwanga. Tuombe Mungu Roho Mtakatifu atuangazie ili tufanyike yule mtu mmoja ambaye Biblia inazungumzia. Natafuta mtu mmoja atakayesimama palipobomoka. Yesu anatafuta mmoja ambaye atapata huu mwanga, aweze kufunuliwa kuelewa kinachoendelea kwenye familia, na huyu atumike na Mungu kubomoa yale madhabahu, kwa sababu hatuko hapa kufundishana kwamba tutabomoa haya madhabahu kwa nguvu zetu. Hatuwezi. Na wewe kwambie shetani humwezi kwa nguvu zako. Shetani ni mkubwa sana wewe ukiwa unatumia nguvu zako, lakini pia ni mdogo sana ukielewa zipo nguvu za Mwenyezi Mungu. Hiko tuko hapa tufundishane haya, na sio maneno yangu, ndio maana yake na nukuu kwenye Biblia. Kuna watu ambao ni wabishani, watasema mambo haya hayako. Yako ndugu yangu, Biblia iko wazi. Na tusisome neno la Mungu mstari moja tukaacha na mwingine. Neno la Mungu kuanzia mwanzo mpaka mwisho ni neno la Mwenyezi Mungu. Yale ambayo tunanukuu yako hapa, na kama yako ni kweli, ni neno la Mwenyezi Mungu na yanafanyika kwenye maisha yetu. Hivyo tuombe Mungu Roho Mtakatifu atuangazie, tuweze kuangalia kama hali hii iko kwenye maisha yetu na familia zetu, tuweze kuchukua nafasi ya kusali. Nilishawafundisha na nikasema hivi, watu wengi katika familia zetu tuna mazoea ya kuwa na ile tunaitaga get together, especially katika kipindi cha msimu wa Krismasi. Familia zinakutana, wanachinja, wanakula pamoja. Wengine watafanya party wale pamoja, wedding anniversary waje pamoja wale. Lakini je, ni mara ngapi tunaunganika kama familia kuombea familia zetu? Kwa sababu shetani anaangamiza familia zetu kwa sisi kukosa umoja wa sala. Tukishaelewa mambo kama haya yako, wakati tutakuja pamoja, watoto wa mama moja, jamii moja, tukasali na kufunga kwa ajili ya familia zetu, maisha yetu yatafunguliwa. Na wale walio wa Kristo, tukijenga madhabahu ya Mwenyezi Mungu kwenye maisha yetu, kama ni Wakatoliki, lini mwisho uliitisha misa ya nyumbani? Lini mwisho uliitisha misa pale mtumishi wa Mungu akaja, mkakaa, mkashiriki misa pamoja, altari pale kwa nyumba, nyumba ikabarikiwa? Mara ngapi tumefanya mambo yale? Tunapaswa kujenga madhabahu ya Mwenyezi Mungu ili yale madhabahu ya muovu shetani yasiweze kuinuka na kuleta hasara na maangamizi katika maisha yetu. Basi kwa leo tafikisha pale. Session inayofuatia part 3 tutazungumzia na kuangalia sehemu ambazo madhabahu ya shetani yanajengwa. Nishatangulia wengine, zingine zinajengwa kwenye bahari ama any water bodies, kwenye mito na vijito, unakuta anajenga pale miti mikubwa. Tutakuja kuangalia mambo haya na pia tukiendelea kufundishana zaidi jinsi ya kubomoa haya madhabahu. Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, Tunakuja mbele zako tena kwa shukurani. Na kushukuru Baba yangu kwa ajili ya neno lako ambalo sio la mwanadamu, ni lako na likitoka linatimiza kusudio lake. Na kushukuru kwa mwanga ambao unaendelea kuangaza katika mioyo yetu kupitia neno lako, kuweza kutujulisha kwamba madhabahu ya shetani yapo na huinua kwenye familia zetu ili kututesa. Naomba Baba ukazidi kutufunulia, ili unapotufunulia tukasimame palipobomoka, nawe ukatutumie sisi kwa njia ya kipekee kuweza kuyabomoa haya madhabahu ya shetani kwenye maisha yetu na familia zetu, na kujenga madhabahu yako tukapokee baraka zako. Kwa mamlaka ambayo umetupa katika Yeremia 1:10 na Luka 10:19. Nasimama kinyume na ulimwengu wote wa giza kwa jina la Yesu Kristo, nikikutangazia shetani hauna mamlaka juu yetu, hauna mamlaka juu ya mtazamaji, hauna mamlaka juu ya familia zetu, ndoa zetu, kazi zetu, biashara zetu na chochote ambacho kimeitwa kwa majina yetu. Wewe na jeshi lako ovu, nafasi yenu ni chini ya msalaba wa Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Pokea sifa Baba, pokea na utukufu wote. Damu yako Kristo ikazidi kumiminika juu ya familia zetu, juu ya ukoo wetu, juu ya nchi yetu. Damu yako takatifu inapotiririka na kumiminika juu yetu, chochote ambacho ni najisi hakiwezi kuvumilia utakatifu na nguvu iliyo katika damu yako. Basi naomba ukazidi kushughulika na maisha yetu, damu yako ikazidi kutiririka kwenye madhabahu yote ya muovu shetani yaliyoinuliwa kwenye familia zetu. Haijalishi walioinua ni wazee wetu, ni babu zetu, baba zetu, haijalishi. Tunasimama leo tukiitisha damu yako Yesu ikamiminike kwenye madhabahu na kuondoa maagano yote yaliyofanyika kupitia yale madhabahu ili katuweke huru. Pokea sifa Baba, pokea na utukufu wote. Katika jina safi, jina la Bwana wetu Yesu Kristo, kwa Baba tumeomba na kuamini. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Barikiwa sana ndugu mpendwa mtazamaji, hadi session itakayofuatia. Mungu akubariki sana. Asante.
Sikia, sikia leo, sikia, sikia Bwana sauti yangu. Hii sauti nabeba hisia zangu zilizomo moyoni mwangu, sikia Bwana sauti yangu. Naeleza furaha niliyo nayo na hamu ya kukushukuru, sikia Bwana sauti yangu. Na kufunulia moyo wangu uko wazi,
Na kumiminia sifa na tenzi Mwenyezi.
napiga kelele usikie Bwana sauti yangu.
Sikia, sikia Bwana sikia, sikia Bwana, sauti ya moyo, moyo, moyo wangu, moyo, moyo, moyo.
Mungu
Ha, ha. Nimejua ya kwamba wewe ni Mungu kila wakati. Naona wazi kwamba wewe ni Mungu kila wakati.
Kwenye furaha,
Wewe ni Mungu kila wakati.
bado
Wewe ni Mungu kila wakati. Haupungui neno. Wewe ni Mungu kila wakati. Hukutaka raha zinipe